Niye implantation mina imaîtriser sababu d'abord mina kawia.
Ndio.
Niko na ancienneté.
Uzoefu inasaidia, ndio.
na Nilitumikaga na bazee ba zamani bakakuwa wananifongola wale wenye kusoma mingi.
Ndio.
Kwa mfano wenye kusoma ma université, wale wanatushindia ile université, lakini wakati tunaingia ku terrain, mambo kazi ya mkono tunabashinda.
Ndio. Ndio. Lakini kuna wakati fulani unakutana ule wa university hata naye unamhitaji yako hii ujuzi fulani.
Mu matermes techniques.
Ndio. Mbona kuna ujenzi wa hiyo siku zamani na ya sasa, unafanyaje ili na wewe ujikute umejitia kutope ya majengo ya sasa, japokuwa haukuyasomea?
Nikishaona vile Hapana, kila hatua ikifika mujengo ikeshanje, na mimi najikaza, mimi na maîtriser na mimi na tricher kwenye wengine bako natumika.
Na kuona una vifaa, unatoka kufanya kazi gani?
Ko najenga nyumba.
Kujenga?
Ndio.
Unaweza kutuambia unaitwa nani?
Naitwa Cosma Vigelegele.
Mzee Cosma, naona hapa kuna nyumba ambayo unajenga, naona unasimama hapa, umemaliza kazi wala ulikuwa unatembea tu unatafuta kazi?
Niko mkazi na kazi haiyapunguka, ningali mwayo.
Ndiyo. Sasa mzee Cosma, umeanza kujenga kazi ya kujenga kunapita miaka ngapi? 3, 4, miaka ngapi?
Ni ya mingi.
Ndio.
Nilianza na miaka 18.
Ukiwa na miaka 18?
Ndio. Leo hii niko na miaka 56.
Ya, ni miaka mingi sana, ni miaka mingi sana. Sasa hii kazi ili uijue ni nani wala ni mali wapi ambapo uliweza kujifunza mambo ya kazi?
Ndio, hii kazi nilijifunzia fasi mingi.
Ndio.
Nilijifunzia mu nchi ya nje.
Ndio.
Baadaye baba naye alikuwa fundi naye akanifundisha.
Asante sana. Sasa hii kazi ulipoianza hadi sasa unaona inakusaidia kiwango fulani katika maisha?
Inanisaidia sana sababu kwa ile miaka mpaka hivi.
Ndio.
Yuko mimi natoshaka prime ya mtoto, Ndio.
Unalipia watoto?
Natosha nguo ya watoto kuvala nami peke na mwanamke.
Okay, asante sana. Sasa kwa kweli ufundi kwa kifupi, ufundi ni nini? Ufundi.
Ufundi ni kazi sawa zingine.
Ndio.
So kunaiwa kama kazi inafaa utia kwa roho na akili na juhudi.
Ndio.
Ndio vile.
Asante sana. Sasa hivi vifaa hii katika mambo ya kujenga na hii kichombo hii inafaa kazi gani katika mambo ya kujenga?
Hii ni niveau inapimaga nyumba wakati unaanza jenga, ikuwe nyumba ya mbao, ikuwe ya brick.
Ndio.
Inapimaga kwanza, inapima gisi nyumba itasimama mzuri, isipengame.
Okay, hii inasaidia nyumba isipengame. Kwa sababu unajuaje kama nyumba haipengame? Ni kitu gani kinachokuwa ndani ya hii ili ujue kama haipengame?
Maji banaita kama ndio Mercure.
Mercure. Ndio.
Ndio.
Aha, sasa unajuaje kama nyumba inanyooka?
Kisha simama hapo mzuri mwa hizi mistari mbili naona unaiwa nyumba inanyoroka.
Unaweza kutusaidia hapa, naona nyumba, uweze kutuonesha mfano ya kwamba nyumba kwa kweli inanyooka.
Naangalia, najua. Aone.
Aha, hapa inapoonekana katikati.
Ndio.
Unasema hapa sasa inapima kupanda ni kupanda tu hivi mtu anaweza kupima, wala kuna hata ingine namna ya kupima?
Ndio, na kuna kwa niveau mbili.
Ndio.
Niveau ya wima na ya kulala.
Okay.
Ya wima njo hii, ya kulala njo hii. Kulala wanaangaliaga chini, saa ungali unaanza nyumba wala saa unafika kumwisho.
Okay. Sasa kama utapima hiki kibabasi chote, utaenda unapima wala ukipima huku chini tu na huku kumwisho unapima, inaoendekaje? Unaweza pima kila sehemu hapa ukipanda, wala unapima chini?
Kama ni brick wala bloke, kila block unaipimaga.
Okay.
Kama ni colonne unapimaga coffrage yo peke.
Ndio.
Coffrage ndio unapimaga inyoroke. Kisha nyoroka maana yake na béton yenye itaingia ndani itanyoroka.
Okay, merci. Unafaa vizuri. Sasa hii chombo kinaitwa nini na kazi yake?
Hii ni hama.
Ndio.
Ni hama ya kupiga misumari. Juu hama ziko qualité, kuna kuko hii wanaita maseti.
Ndio.
Mu vyetu vya kifundi, masete ni ya kupiga majiwe. Marteau naye ni ya kupiga msumari na kuitosha.
Ndio. Nasikia wanasema kwenye mambo ya ufundi implantation, kwa kweli ni jambo gani na inafanyikaje kwa kifupi?
Implantation ni wakati nyumba banataka ianze sur terrain.
Ndio.
Sa unafika mu terrain, mu kiwanja, mu parcelle balikuonyesha, unafanya implantation, ndio mwanzo ya nyumba, ndio inaonyeshaga kama mtu anatajenga nyumba. Implantation muko machambres, muko vibambazi vya nje, circonférence, eh? Una implanter sasa.
Sasa nasikia kwenye sekta hii wewe ni mtaalamu uko kabisa mkongwe, una uzoefu kwenye mambo ya kujenga manyumba, na nasikia katika wale ambao wanajifunza mambo ya kujenga kama hiyo implantation inakuwa kazi kubwa tena ngumu. Wewe kufahamu kujua hiyo implantation, je, ni akili ya kazalikio wala ni uzoefu ya kazi kila mara unaijua selon wewe unavikamataye? Kwa sababu nasikia unajua kazi hiyo, ijapokuwa ni miaka mingi, lakini unachapa kazi, na hata wale ambao wanasoma wanasema kwa kweli huyu baba anafufahamu.
Niye implantation mimi naimaîtriser sababu d'abord mimi nakawia.
Ndio.
Niko na ancienneté.
Uzoefu inasaidia, ndio.
na Nilitumikaga na bazee ba zamani bakakuwa wananifongole.
Ndio.
Pia na akili kidogo, akili ilikuwa juu nilikuwa naweka vyenye banionyesha na wakanifundisha.
Ndio, nasikia kwa sasa kuna teknolojia, teknolojia inasonga mbele. Kuna wale ambao wanasoma chuo kikuu, wanasoma mambo ya ufundi, na wewe unafanya kazi hii. Je, mnapotumika pamoja, hakuna niseme hakuna kile kitu ambacho unajikuta wewe kupotea wala inaonekana mambo hata ujenzi wa hiyo siku na ya sasa, unafanyaje ili uweze kuambatanisha na uweze kuungana nao na wajikute kwa kweli na wewe kwa kweli unaweza?
Wale wenye kusoma mingi, Kwa mfano wenye kusoma ma université, Wale wanatushindia ile université.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wakati tunaingia ku terrain, mambo kazi ya mkono, tunabashinda.
Mnaelekezana hata pia.
Tunaelekezana.
Lakini kuna wakati fulani unakutana ule wa université hata naye unamhitaji yako hii ujuzi fulani.
Mu matermes techniques.
Ndio.
Kuko terme naweza ziongea sitasikia.
Ndio.
Yani alisoma sana, lakini mungambo ya kutumika na mkono na mimi najikaza.
Asante. Sasa mbona kuna ujenzi wa hiyo siku zamani na ya sasa, unafanyaje ili na wewe ujikute umejitia kutope ya majengo ya sasa, japokuwa haukuyasomea?
Nikishaona vile Hapana, kila hatua ikifika mjengo ikichanger, na mimi najikaza, mimi na maîtriser na mimi na tricher kwenye wengine bako natumika.
Ha, unaelewa kwa urahisi.
Ndio, ndio.
Kwa kweli msikilizaji, hapa niko na mkongwe baba ambaye kwa kweli Mungu amembariki, ana uzoefu katika kujenga. Kwa kweli ni mjengaji, mchapakazi, na fahamu ya kuwa shule inatupatia kufahamu mambo, lakini elimu ni ya kazalikio. Elimu na ile majifunzo ku masomo, elimu na akili ya kazalikio vinapokutanana kinakuwa kitu cha kuenea. Ndiyo maana fahamu ya kwamba hata na yule ambaye hakujifunza masomo ya mingi sana anaweza kufanya hata kitu, haingalishi umesoma masomo mengi. Ufundi ni kipaji. Kwa kweli tunakushukuru sana, endelea kuchapa kazi. Unaweza kutuambia hapa Nyabibwe ukalinganisha, unaweza kuwa umejenga manyumba na kufanya makazi fulani fulani ngapi, wala kufanya kazi gani za ujenzi na manyumba gani, maéchantillon fulani ya manyumba ambazo unaweza kuwa umejenga?
Bon, hapa Nyabibwe mimi naweza kuwa na miaka 15 hapa.
Ndio.
Juu hapa haiko hapa ndio nilizaliwa.
Ndio.
Lakini mu makazi yenye nishafanya, nishajenga au moins Nyumba 25 za matériaux za kuonekana Hapa hapa, na mwingine makazi budogo budogo kwa kuréhabiliter zingine manyumba ya vile.
Ndio. hapa tu. Ndiyo fahamu ya kuwa baba huwa amesaidia kwa maendeleo sana. Kama unaona sura Nyabibwe inabadilika ni kwa nguvu za huyu mume. Fahamu ya kuwa hata kanisa la Butondo kwa kweli hilo litashuhudia siku zote katika historia yake, itashuhudia kazi ya mzee huyu. Utaweza kutuambia kwa majina zote ni mzee gani yule mchapakazi mjengaji gani?
Ni mzee Bahati Bigelegele Cosmas.
Asante. Hata umesaidia, kuna watoto fulani ambao unaweza kuwa umewafunza kazi?
Ndio, wanawezi kuwa.
Ndio.
Mmoja huyu uko mmoja.
Ndio. Naona hata Naona anachapa kazi Mokili.
Mokili. Chapa kazi mule.
Ndio. Sasa ile kazi ambayo anaifanya pale iko anafanya kazi gani? Naona
Pale iko anafanya crépissage.
Ndio kale ka kitu ambako anatumia ni
Ile ni truelle.
Ndio.
Iko na truelle, iko na taloche.
Okay, asante sana, ubarikiwe sana mwanafunzi. Ili aanze kazi, aanze kujifunza mambo ya ufundi ya kujenga, inaomba umwe kwa uchache kwenda vifaa gani?
Vifaa vya ufundi vinakuwaga vya mingi, lakini kuna kuwaka ya urgence.
vya muhimu muhimu Ndio.
Urgence pasha kuwa na truelle na marteau, tenaille, machette, mètre, njo roulette.
Ndio.
Na ficelle.
Okay, ubarikiwe sana na msikilizaji, inawezekana unataka nyumba ya kifahari, nyumba ya kisasa, nyumba ya kudumu. Cosma yupo hapo kwa ajili yako. Nakushukuru sana baba.
Merci beaucoup.